Alikuwa ananiambia ati nitafute boyfriend anaweza nipatia pesa.
But angekosa natembea.
Okay. Saizi you are struggling for your younger sister ambaye alifanya class 8 last year.
Yeah. Yeah.
Ni wewe ndo unafanya hii. Wewe ulishamaliza shule?
Okay, shule bado sijamaliza. I'm a student at Mount Kenya University. But juu ya fee nimekuwa nikidefer. I've been taking an academic leave, so this is now going to be my third academic leave. So sahii niliamua nichukue nione vile huyo dadangu anaweza saidika, cause she did well and she was aliitwa in Nyabururu National School, but juu ya fee ni kama hangeingia huko. Na nilionelea ni vizuri nianze kutafuta tafuta kwingine, ndo nilipata shule ingine hapo. Ni shule ingine hapo ni mixed boarding and day, and they offer partly scholarship. And I was thinking it's good at least nimtafutie hapo aende apotee huko mbali. Juu day school kama ningetafuta at least haingekuwa vizuri karibu na dad, because dad is not that willing kutusaidia. Amekuwa against us for a very long time. So
Against you to mean because no primary nyinyi ni watoto wake. Are you the firstborn?
No, I'm not.
Firstborns wako wapi au wakubwa?
We have a firstborn ako campus, ako third year, but hata yeye pia amekuwa akidefer juu ya fee. Then second ako college ingine hapo home ndiye alijoin. Yeah, then I also have a sister mwenye ako form 4 sahi. Na kuna wawili tena nyuma ya Michelle, huyu mwenye sasa amefanya class 8.
Okay.
Yeah.
Na hawa huyu ambaye yuko campus, huyo wa college, who is catering for all these fees? Nani amekuwa akiwalipia?
They are doing those by themselves, I may say so. Because brother akiingia, I wasn't that close to him. Sasa siwezi jua alifanya aje ndo akaingia. But then hivi juzi juzi naona ni yeye ana struggle kivyake. Anaweza enda mjengo asave ndio alipe fee. Of which hata sahii hayuko shule, ako tu hapo Nairobi ana hustle hustle kidogo kidogo. Then sis na yeye ako tu home pia, yeye anafanya tu hizo kazi kidogo kidogo ndo apate at least kitu yenye anaweza lipa hapo college yenye ako.
Huyo brother yako alipata nini form 4?
Alipata B plain.
Alipata B plain. So yeye ndo saizi yuko college.
Yeah.
Alafu wewe ulipata B B minus, uliingia Mount Kenya University.
B minus. Mount Kenya. Yeah.
Kuna mwingine yuko form 4 na huyu alifanya class 8.
Yeah. Yeah.
Inafaa report.
Inafaa
Ulisema shule gani aliitwa?
Aliitwa Nyabururu Girls National School.
Nyabururu Girls.
Yeah.
So mpango imekuwaje na yeye tangu amalize mpaka saa hii? Baba na mama wanasemaje?
Okay, tangu amalize amekuwa tu home na wazazi. But babangu hakuna kitu amefanya kabisa. Yeye tu kazi yake anaweza toka afanye mashughuli zake arudi kwa nyumba. Then mimi as a concerned person nikienda nimuulize, "Dad, how have you done so far?" Inaleta kelele. So ni dad haezi tusaidia kabisa, like hatusaidii. So in any case mimi niende nimuulize umefanya aje, ama huyu sistangu mwenyewe aende anakeleleshwa anarudi tu akilia. So tumekuanga tu tumemwacha tu. Then mom ndo hiyo job yake ya 200 bob ndo alikuanga amekuwa akisave kidogo kidogo. Ndio amesha buy now books and some other basic requirements.
Anafanya kazi gani mama?
She's a maid, anasaidia in some house next to our home, though it's a bit distant, but analipwa 200 daily. Na hiyo ndo anatusupport, na hiyo ndo anaweza save kidogo atusaidia nayo.
So with the 200 shillings daily, mahali anafanya kazi ni distance.
Yeah.
Huwa anatembea akienda na kurudi.
Anatembea akienda na kurudi.
Okay. Na ilifaa nani ya report? Huyo anaitwa Michelle.
Michelle.
Ilifaa report which date?
On date 15th, that is Monday.
15th.
Yeah.
Of January. Leo ni tarehe ngapi?
Find it. 17.
17. Eh? So leo ni 17. 15 imepita. Hiyo chance bado iko ama sasa mpango iko aje mpaka sasa?
Okay, kwa hiyo calling letter walisema aingie hiyo date 15, then date 16 wazazi wanaenda. Meaning ni kama hiyo chance imeenda. So sijui venye shule they operate because I'm talking about what I've seen in the calling letter. So as for me, juu sasa ashabaki, bado tuko na yeye home, I was just finding on venye naweza msaidia. Any shule tu yoyote anaweza ingia. Cause ameshinda akilia na mimi ananililia. Na I don't know mbona anashinda mimi ananililia. So juu mi pia na feel hiyo pain, niliona tu at least I do the best I can. Yeah.
Wewe bado mtoto wa shule, you are a student.
Yeah.
Unatafutia mtoto yenu karo kwa njia gani?
Okay, mimi si ati niko na kazi, sina kazi. I'm still a student. So the only thing I can do ni maybe kuongea na marafiki zangu. You know, I'm a student and I have some classmates. So nimekuwa nikishare na wao the little they have kama wanaweza nisaidia. Which has not been enough. Si wote wanakusaidia, ni few tu wenye wako willing. And huko home tena nimekuwa nikienda kwa shamba, nikilimia mtu. Ya ndo naweza pata, unajua ukilima per day ni 200. Na nimekuwa home for like 3 weeks peke yake. So nilifanya hivyo hizo jobs kiasi kiasi ya shamba. Nikapata some amount, nikaongeza na hizo zenye mama alisave. Ya ndo tukambuyia box na some few requirements.
So total ilikuwa ngapi yake na hiyo ya mama ya?
Total ilikuwa 3700 yenye tulipata kwa mpaka juzi.
Marafiki, kazi hiyo yako na kazi ya mama. So ndo ukamnunulia box.
Na some personal items kama sabuni bar moja na tissue nne na toothpaste moja, toothbrush, besheni moja.
So hivi umekuwa ukinunua na shule ambayo umetafuta is a day school.
Shule nilitafuta yenye nimeshaongea na principal as we speak is a mixed day and boarding school.
Okay.
And alisema, I talked to him and I pleaded with him kama anaweza tuachia tu chance, kama anaweza tupea hadi maybe February, maybe some duration, na akasema anatupea hadi February. So yeye juu tunatoka mbali na hiyo shule, angeenda tu boarding. Juu we don't have any relative at the place. Ya ndio maana nilikuwa sana natafuta tu vitu za boarding.
Mtoto amefanya class 8. Kuna baba, kuna mama. Wazazi wawili hawa hawaja discuss kwamba mtoto anafaa kuingia shule. Have they discussed as parents?
Okay, mom mwenyewe anaenda kwa dad, anamapproach, anamwambia mtoto ako hivi, what can we do about her? But then kenye dad ana, the energy he brings back as a return is really wanting. Anaanza kelele na mom. Anaambia mom hata yeye anaweza fanya hiyo kazi. Amtafutie tu venye anaweza msaidia aende shule. So kuna full stop anakupea yenyewe huwezi rudi tena kwake. So ndo mama alikaa akaona nikiendelea kwenda kwa mzee nikimuulizia about this italeta kelele. Cause mzae ako so cruel so much so that hata sometimes anatoa mum kwa nyumba. Mama anaenda analala nje. Tunalala na yeye nje sometimes. So by that tunaonanga tusimwendee sana, tuassume tu hayuko. Cause that's all kenye amekuwa akitupea.
No, okay. Okay. So, okay. So, hiyo tutaongea hiyo kabisa baadaye. So, naweza ongea na Mitchell?
Yeah, you can.
Okay. Ukaendaje? Ukapata nini?
Okay. Nilifanya mtihani.
Sorry?
Nilifanya mtihani nikapata 370 marks.
Kilinisumbua sana ni vile nitaenda shule.
Kabla ya hiyo mambo na kwenda shule, wakati ulipata result, mama alipokeaje result yako?
Okay, mom alinipongeza. Sijui niseme aje, lakini alikuwa confused.
Na hadi saa hizi mpango iko aje? Because nani anaitwa Judy ameniambia ilifaa ureport 15th, leo ni 17th.
Yes.
Mpango iko aje? Na mbona yeye huyu Judith ndiye anakushughulikia na kuna wazazi?
Okay, tuko na wazazi ndio, and all of them are alive. Lakini ile status ya mom, mom hajiwezi kabisa, she's confused. So Judy, nilienda tu kwa Judy nikamwambia kama naweza defer ndio anisaidie niingie shule niripoti. Juu yeye after the results alianza tu kunitafutia sponsorship. Akani applyia KCB, akaniuliza, nikapatia Judy hiyo pesa yote.
So total ile pesa ambayo mlichanga wewe, Judy na mama ilikuwa ngapi?
Siwezi jua, lakini
Okay. So alishakutafutia shule nyingine. Ile ya kwanza chance imeenda.
Hiyo Nyabururu chance ilienda tu hivyo.
Na ikikosekana utafanyaje?
Nitakaa tu nyumbani juu sina guns na mamangu pia hajiwezi.
Mama anafanya kazi gani?
She's a maid. Yes.
Okay. Anafanyia mtu nyumbani ama anaishi mbali na nyinyi?
Mm-mm. She always walk a long distance because it's about 3 kilometers. So anaenda asubuhi, anarudi jioni hata saa 1. Na usiku akirudi, anarudi tu na 200. Ama kama hatuna mahindi kwa nyumba, atanunua na arudi na chakula.
Okay.
Juu ukifika nyumbani kule, baba anaanza kelele zake. Na pia kule njiani, niseme, sijasema vijana ni wabaya, lakini kama watu wa bodaboda, wao wanatusumbua sana. Like in class 8 I suffered. Hata babangu alianza kuniambia ati niende nijitafutie. So nikakaa tu chini nikasema sasa pesa nitapata aje? Na mimi bado ni mwanafunzi. Then my personal items nilikuwa napata tu kwa walimu. Like pads and panties.
Anakuambia uende ujitafute aje? Uko na miaka mingapi?
I'm 15 years old. Ananiambia niende nijitafutie. So I had a friend and sahi it's unfortunate she's having a child. Alikuwa ananiambia ati nitafute boyfriend anaweza nipatia pesa. But nilikaa tu chini nikauliza mamangu. Akaniambia acha tu niteseke, lakini baadaye nitakuwa mtu. So nilikuwa nateseka tu hadi sometimes nilikuwa nakosa lunch. Na kumwomba baba pesa, anatoka, anaenda kule penye mamangu anafanya kazi. Anaenda kumgombanisha huko. So ni kulala nje na mama tumelala nje. Hadi kuna wakati alikuwa anamfukuza na kulikuwa kunanyesha. So I felt for mom. So nilikuwa namwambia tu tuende tulale kwa ndugu yangu. Lakini aliniambia hafai kulala huko. So sometimes analala nje ama anaingia kwa choo na mimi nakaa tu hapo kwenye veranda. Juu alikuwa anataka atufukuze wote. Na Judy akamchukua mamangu akampeleka kwa center ingine hapo, akakodisha nyumba wakaishi pamoja. Na mi pia niliishi tu na yeye hapo sasa.
Usijali hiyo maneno mingi, hiyo ni ya baba na mama. Hiyo wachia wao watatue. We angalia yako, uingie shule, urudi nyumbani, ufanye usaidie wazazi, okay?
Sawa sawa.
Si ndio? It's okay. Thanks a lot, eh?